رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. دستور يا أهل النور، دستور يا أهل النوبة، دستور يا أهل الحل والعقد. فيا معاشر الحاضرين، رحمنا الله وإياكم وجميع المسلمين. Kwa kweli fursa, nafasi imekuwa dhayika, fursa imekuwa finyo, na sisi tulikushakubali wenyewe pamoja na mavua na tabu, tukasubirishana mpaka tumekuwapo, mvua imekusha kwenda zake, lakini fursa imekuwa dhayika. Tumepata mgeni ambaye hatutoi nafasi kwa mgeni huyo ila tupate kalima yake, atusemeshe, atuongoze, atoe nasaha zake kwa kalima yoyote, lakini baraka zake hatuna nafasi ya kuziacha. Tunaye hapa Al-Alim Al-Allama Al-Habib Al-Fahama Asayid Abdul Qadir min jawanibi Kenya, huyu tunamjua, na al-akhi Said Ali Hassan kamtaja tena, akatupa habari juu ya alivyoitwa. Ni watu ambao wakitenda wakifanya, tukiwasikia neno lao hatulisamehe wala hatulioni kuwa laweza likawa batil. Ameitwa ni Said Umar bin Hafidh al-Alim al-Allama, amuita Said Abdul Qadir. Huyo ni shahidi wetu, hatutoi nafasi. Huyo ni al-Alim al-Allama. Bali siada zao, ubwana wao, usharifu wao wajuana wenyewe, lakini sisi kabla ya usharifu wa mtu tunahtarimu, tunatukuza akiwa mtu ni al-alimu al-allama. Kwa hivyo, kwa sababu ya yeye tutamwita hapa, tutamuomba na yeye atoe kalima yoyote. Mimi nimesimama hapa kwa niaba ya nafsi yangu kwanza, na kwa niaba ya almudir fi almadrasati shamsia, na kwa niaba ya naibu almudir fi almadrasati shamsia, na kwa niaba ya ulama wote waliomo ndani ya madrasati shamsia.
Yani Muhammad.
Tunao ulama hapa ambao ndio wanaoendesha madrasa, na kadhalika kwa niaba ya viongozi ambao kwa msemo unaofahamika upesi bila ya tafsil, Tanzania Muslim Teacher Association. Viongozi hao kwa niaba yao pia mimi nimeweza kusimama hapa. Mimi nazungumzia nini? Mimi nazungumzia kuwasafirisha wageni wetu kama walivyokuja salama, Mungu awarejeshe kwa salama. Al-akhi al-mudir Sheikh Muhammad bin Abi Bakr al-Burhani ametoa umuhimu wa ilmu. Basi mimi niwe kama mpambi pambi pale, nitoe chochote katika umuhimu wa ilmu.
Inakutosha hadithi ya Mtume inayosema ad-dunya mal'una mal'unun ma fiha illa dhikra Allah wa ma wala wa aliman au mutaallima. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo lau si chochote cha kuonyesha umuhimu wa ilmu, kusomwe, watu waendelee na kusoma, basi hadithi hiyo yatosha. Mtume anasema dunia mal'una, dunia nzima yote tangu ianze mpaka leo na mpaka watu wataondoka wote, iko katika laana tu, yalaniwa tu. Mal'unu ma fiha, na vilivyomo ndani ya ulimwengu vyote vina laana, havifai. Illa dhikra Allah, neno halina laana ni kumtaja Mungu tu peke yake. Wewe uwe katika dhikri ni Allah, la ilaha illa Allah wa ma wala, na vitu ambavyo kwamba ni twaa zinazomrejea Mungu ni hizi ilmu, kusoma ilmu, hizi ndio wa mawala. Wa aliman, na msomaji amekusha kuwa yani yeye ni alim, ni mwana wa chuoni kama hawa tulionao, au mutaalima, au anasoma sasa. Hivyo ndio vitu ambavyo kwamba havilanana, havina laana hivyo. Je, wewe sasa unakwenda wapi? Hutaki vitu vyote hivyo. Hapana shaka unaelekea kubaya. Ukitokana na mafungu hayo unaelekea kubaya. Wewe hujasoma wala hutaki kusoma, kuta ilmu, basi fahuwa fi sabilillah, huyo anahesabiwa yuko katika jihadi hiyo iliyopita, hata yarjia, mpaka arudi. Kwa kweli neno hili likizingatiwa linatoa makubwa mno. Hadithi hii ina makubwa ndani yake, na hapo tunaweza tukalaumu sana kutokana na jambo letu hili. Makubwa ya hapo inaonyesha tulabi ilmi kwamba waangaliwe vizuri, mpaka ulama wengine wanasema wapewe zaka, zije zaka hapa madrasa kupewa wao. Neno hili hili lina tafasili za ulama, wakalifafanua mpaka wakasema yajuzu i'ta'u zakati litalibi ilmi faqiran idha kana faqira, inafaa talibu ilmi apewe zaka. Hapa tuoni zije zaka. Kwa nini haziji zaka hapa? Wapewa kina nani zaka? Mimi sasa naingilia kuomba, sio haya? Wangelipewa kina nani zaka? Mambo kama haya yaliyofanyika hapa ni mambo kwa wenzetu ni makubwa mno, yana zawadi zinatolewa kwa sababu ya watoto wakati wa maarudhati yao wanataka kutuzwa. Tumefanya mambo leo. Sisi ulama wa hapa kama mudir na mimi alhaqir na kama katibu mkuu na chairman wake, kwa kiasi kidogo cha kusema leo ni miezi mitatu sisi hatuli wala hatunywi kushughulikia mitihani. Haya ni madhahiri, haya ni madhahiri yanafanywa kwa sababu watoto wale watakaoyaonyesha wapate tunzwa. Sisi tumeshafanya mtihani tayari. Mudir Katengeneza mitihani akaitoa kwa vijana, akawasafisha wakapasi humo, wengine hawakupasi. Lakini tuna wazee tunataka kuwaonyesha bidii za walimu wa hapa na watoto wao walivyofaulu. Tunafanya maarudhat, almarudhat sanawiya, kila mwaka tunafanya hivi, lakini hatuwajulishi ni nini. Nyinyi mwaona yani maonyesho kina mkifurahi, lakini taabu zake hamzijui, taabu kubwa. Ala alaqali si chini ya miezi mitatu sisi tunashughulika kuweza kufanya hivi hivi ambavyo si mtihani tena. Haya ni maonyesho ya kuwavutia kina baba na kuwavutia kina mama ili watunze. Anakuja mtu mmoja atoa shilingi 15 ampa mtoto yule aliyekuwa akamfurahisha. Mtu anakuja hapa katikati anatoa shilingi 100. Hapana, haya ni mambo yanapangiliwa, kukawa na kalamu, kukawa na vitabu, mtoto akawa na vitabu marajii, akapewa yani misahafu. Ni vitu vinapangiliwa, vinachukua yani malayini, sio laki, milioni za mali zinatolewa watunzwe watoto kama hawa. Kwa nini kama hawakutunzwa namna hiyo watu hawaatabiri wakazingatia kwamba pale pataka zaka ziende pale, zaka ziende pale. Sharifu yupo hapa Said Abdul Qadir, kama mimi naongopea ni muongo, haifai kupewa zaka talibul ilmi, atasema, atasimama hapa, atanipinga hapa hapa. Maana kuna watu ni walimu nao wala hajasoma kitu, akilie tu yamwambia zaka pewa chuoni, wapeleka zaka chuoni, wapeleka zaka. Maana na yeye akili yake ni mwana wa chuoni. Inafaa kwa jina la ufakiri mwanafunzi chuoni, na hawa wote ni mafakiri. Tangu tusomeshe kutoka mwenyewe yani muassis Sheikh Muhammad bin Ayub mpaka tumefikia sisi awamu ya pili, hatujaona mwanafunzi kwao ni tajiri hata mmoja. Na watujua mimi sasa nijue kama kwetu mfakiri itakuwa nimezaliwa wapi? Na mimi ni humu humu. Lakini tunasema kwamba hili ni jambo lataka liangaliwe vizuri. Afada alhadith anna talaba alilmi jihadun, kutafuta ilmu ni jihadi. Walitalibi alilmi jihadu liiqamatihi, yani likaunihi fi mayadini alqital. Yeye talibul ilmi pia anahesabiwa kwamba amekwenda katika nyanja za vita, vile kuwa enda kusoma ni uwanja wa vitani ule. Wa in mata talibul ilmi mata shahida, wa in mata talibul ilmi wa huwa yatlubu ilm yamutu shahida. Talibul ilmi anasoma, lakini siku moja amekufa, basi amekufa shahidi kwa sababu kafa vitani. Ulama wakatatabai hadithi hii wakatoa hilo kwamba tulabi ilmu wapewe zaka kwa jina la ufakiri. Sasa msemo huu tunakusudia kuelewesha wale wanaoamini akili zao kwamba haiwezekani watu madrasa kupelekewa zaka. Hapana, msiamini hivyo. Fasalu ahla dhikri bwana, in kuntum la ta'lamun. Hamjauliza watu kwa kumakisio na akili yako kuwa ni kubwa tu unakata. Leteni zaka bwana hapa, leteni zaka. Mashaka yaliyoko hapa makubwa yastahiki zaka. Hapa na palipokuwa mfano wa hapa papewe.